Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mwijaku ameweza kutoboa siri kwamba wimbo mpya wa Harmonize pamoja na Nandy, au sio? Inasemekana kwamba Harmonize ameweza kumsifia Kajala mwanzo mwisho. Ni vitu ambavyo kiukweli wengi hawaamini, lakini ndio kitu ambacho kinaonekana kutrend sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ambapo tunaona yeye Harmonize, Mwijaku anasema kwamba wimbo mpya wa Harmonize ni wa kumsifia Kajala mwanzo mwisho, au sio? Na amekuwa akipigilia msumari sana jambo hili na kusema kwamba Harmonize kwa Kajala mambo yanaonekana kuwa bulbul, manake wako mbioni kuja kuungana tena. Sasa kupitia hicho kipindi cha Crown ambayo ni media ya Alikiba, Mwijaku ameweza kutoboa siri hiyo na kusema kwamba yeye ana imani kabisa kwamba Harmonize yeye pamoja na Kajala wako mbioni kuja kurudiana kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kuachana tu na Posh Queen, tunaelezwa kwamba Mwijaku ameona aweze kutoboa siri hii kwa sababu anaona kabisa kwamba mtu pekee anayefaa kuwa karibu na Harmonize ni kuwa karibu na Kajala ni Harmonize, au sio? Na inaelezwa kwamba penzi hii inaonekana kuwa rasili mno kwa sababu kila mtu amekuwa akizungumzia kuhusiana na uwezekano wa au sio, uwezekano wa Kajala pamoja na Harmonize kurudiana ni kitu ambacho wengi wameonekana kupigwa na bumbuazi. Kama ikitokea hivi inakuwaje? Sasa za ndani kabisa, au sio, za ndani kabisa wameweza kutusanua, au sio? Za ndani kabisa wameweza kutusanua na kutueleza haya, ambapo wanasema kwamba huyu bwana Kajala atasifiwa mwanzo mwisho. Kwa hiyo kumbuka kuna nyimbo tatu ambazo Harmonize amesema ataziposti. Ni nyimbo tatu ambazo amezirekodi, na katika nyimbo hizo kuna nyimbo moja ameimba na Marioo, nyimbo nyingine ameimba na Nandy. Kwa hiyo kwenye hizo nyimbo ambazo ameimba Harmonize inaonekana ya Nandy ndio atakayomsifia Kajala. Sasa maoni kwa kama ifuatavyo. Mmoja akasema ukiona hivi sasa umetolewa kwenye list ya machawa, kazi hana huyu Makonde, tatizo moyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa hivi Kajala jiandae tu kwa sababu ndio jambo ambalo linaonekana kuwa hot, kwa sababu ukiangalia posti za Kajala na Harmonize mambo ni fire, au sio? Wengi wameonekana au sio, kufuatilia zaidi penzi la Harmonize pamoja na Kajala inakuwaje. Wengi wameonekana kucomment na wengine wameonekana kufurahishwa kwa sababu tunaona kabisa kwamba mwaka jana Kajala aliwahi kuahidi mashabiki zake kwamba yuko mbioni kuzaa na Harmonize, lakini ndio hivyo tena akaja kukutana na Harmonize, lakini wakaja kuachana. Lakini mwisho wa siku tunaona Posh Queen baada ya kuachana na Harmonize inaelezwa kwamba Kajala ndiye anayefuata kwa sababu Kajala inasemekana alifanya vitu vikubwa, alinunuliwa gari aina Range na hiyo Range anaitumia mpaka leo. Lakini pia ukiachilia mbali na Range, Paula alifunguliwa duka kubwa au sio, la nguo pamoja na vipodozi kama sikosei. Kiukweli walikuja kuachana vibaya na mitandao ya kijamii ilianika kila kitu ambacho kiweza kutokea. Sasa hivi baada ya Posh Queen kupigwa chini, nafasi kubwa ni ya kwake Kajala kwa sababu tunaelezwa kwamba mpaka timu nzima ya Konde Gang inafikiria ni namna gani ya kumrudisha Harmonize Town, kwa sababu tangu aachane na Kajala ametoa hit song kama ya Single Again, lakini pia tunaona sasa hivi anatoa nyimbo za kawaida. Kwa hiyo huo wanatamani kuona Harmonize akiingia tena katika mahusiano ili aweze kuja kuwa yule ambaye wanamfahamu, kwa sababu ukiangalia katika umaarufu wa msanii yoyote unategemea jinsi mashabiki wanavyo comment, lakini pia jinsi wanavyolichukulia penzi lao. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize Kajala ni big deal kwa sababu inamfanya akuze audience, lakini pia inamfanya kusisimua mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake. Kwa hiyo Kajala ni real deal kwa sababu kwa upande wa Harmonize ameonekana kugoti hapo. Sasa una maoni gani kuhusiana na hili la Mwijaku, au sio, kutoboa siri ya Harmonize kurudiana na Kajala na Kwenye wimbo mpya kusifiwa Kajala mwanzo mwisho. Utadondosha maoni yako katika upande wa comment section. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi nakukaribisha uweze kufanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.